Welcome to PRADO TV. PRADO TV with a lot more in the world.
Hello guys, this is PRADO TV. Please enjoy and subscribe. Leo tunataka kujua mikono wa kushoto na Sirizake. Kwa wale wenye wanatumia left hand, left hand sio kilema. Siri 10 kwa wale wenye wanatumia mikono wa kushoto ni hizi. Number 1, ni watu wenye wako na baraka nyingi sana, tena ni watu wenye uaminifu kwa heshima na makazi zao. Tena vile vile ni watu kafiri asilimia 48%, kwa sababu ukileta nyokonyoko na wanakudharau sana. Pia vile vile ni watu wenye wako na wasiwasi nyingi sana wakiwa na mali nyingi, kwa sababu wanaweka akili zao kwa mali zao. Tena ni wale wenye hawajiamini mtu yeyote kwa makazi zao. Pia vile vile ni watu wenye wana struggle sana before wapate kusuccess. Tena ni wenye wako na many experiences, wako na akili nyingi. Tumefanya utafiti tukapata hata wenye wanacheza boli mara nyingi ni watu wenye wanatumia mikono wa kushoto. Wako na akili nyingi sana watu wenye wanatumia mikono wa kushoto, hata kwa mipira, hata kwa mchezo wa kukimbia, wanakimbia sana, tena wanapata ku success. Inasemekana kwa wale wenye walitengeneza ndege wa kwanza, ule mtu mwenye alitengeneza ndege wa kwanza alikuwa anatumia mikono wa kushoto. Hata gari ya Mercedes Benz ni watu wa mikono wa kushoto ndio waliunda wa kwanza hapa duniani. Inamaanisha wako na experience nyingi, hata kucheza spoti watu wa mikono wa kushoto wako na experience nyingi zaidi, tena ni wenye mali sana. Pia vile vile ni watu wenye mambo zao, maisha zao na plan zao wanapanga kisawasawa, tena wameamini, wamejiamini wa kutosha. Inasemekana kwa wale wenye wanatumia mikono wa kushoto, pia ubongo zao wanatumia sana sana, wanatumia na ubongo wa kushoto. Ubongo zao zinatumia zikienda left. Inasemekana ukiwa unatumia left hand, pia ubongo yako zina work ikienda left. Sasa kwa hao wenye wanatumia left hand, mara nyingi wanatumia left brains. Inasemekana ni watu wenye wanaona mbele zaidi, wanaona mbele sana. Inasemekana ukiwa unatumia left hand, pia ubongo yako zina work ikienda left. Mara nyingi wanatumia left brain. Inasemekana pia ni watu wenye wanaona mbele sana na ni watu wa baraka na fikra nzuri. Utafiti inasema hapa duniani wenye wanatumia mikono wa kushoto ni asilimia 50% they were left hands. Pia vile vile inasemekana kwa ule mwenye alitengeneza kompyuta wa kwanza, ule mwenye alicreate kompyuta mpaka kompyuta ikakuwa kompyuta, alikuwa anatumia left hand. Sasa inasemekana, utafiti inasema mara nyingi mouse ya kompyuta inatumikiwa na left hand. Utafiti inasema kwa wale wa politics mara nyingi ni watu wa left hand, mikono wa kushoto. Wale wenye watu wa siasa mara nyingi ni watu wenye wanatumia mikono wa kushoto. Pia vile vile utafiti inasema viongozi nyingi ni watu wa mikono wa kushoto, left hand. It is not bad to be left-handed. Sana sana ukitaka kufanya utafiti huko American, mwenye alitumia left hand ni Barack Obama, George Bush, Hillary Clinton, na pia mwenye alitengeneza movie ambaye anajiita The Rock alikuwa anatumia left hand. Hata mwenye anajulikana kama Paul Walker, huyo pia alikuwa anatumia left hand.
Bob Marley alikuwa anatumia left hand na pia Lucky Dube alikuwa anatumia left hand. Uhuru Kenyatta, the president of Kenya, anatumia left hand. Inamaanisha left hand ni watu wenye wako na experiences nyingi zaidi. Thank you so much. This is PRADO TV. Please enjoy and subscribe. Ukiwa wewe unatumia left hand ama right hand, comment hapo na mimi nitakwambia wewe baraka yako ni gani.
Inasemekana nchi ambayo wengi wanatumia left hand ni Netherlands na 13.23%. United States ni 13.10% na Canada 12.80%. United Kingdom ni 12.24%. Wengi wanatumia left hand kwa hizo macountry. Please enjoy and subscribe on PRADO TV. Thank you so much. May you be blessed.
Welcome to PRADO TV. PRADO TV with a lot more in the world.